Itimize milioni 2. Naombeni mikono mlionyoosha, msiniangushe jamani, mmenyoosha mikono.
Au tuambie wanyooshe tena tuwaone.
Ile ilikuwa kwa sisi ndio itapungua au mwenye milioni 2 hadi moja kwa moja niweze kuanzisha zoezi jamani, au nipite niweze kutumia,
Nadhani njia sahihi ni kuwafuata.
lakini mimi napiga sio mtu alitoa, napiga nje.
Sawa, mashabiki wa Alikiba sasa hivi ndio wakati wa kuonyesha kwamba nyinyi ni mashabiki wa ukweli kwa Alikiba, kwa sababu milioni 2 zisipotimia, kwa mfano isipotimia, waambie mashabiki zake. Okay. Sawa, ameanzia wapi? Mbona ameanzia mbali sana?
Mbona kidogo kina zake.
Mashabiki ambao wanafuatilia kupitia Clouds TV wanaweza kuchangia? Okay, kama wewe ni shabiki wa Alikiba na unaangalia sasa hivi kupitia Clouds TV, inaweza kuwa ni nafasi yako pia ya kuchangia. Tafuta namba, namba hizi hapa.
Hii kumbukumbu.
Tigo Pesa 98 42 46 4, jina litakuja Professor J Foundation, lakini M-Pesa ni
Thank you so much. Sawa, hapo au umenipa kwanza. Thank you so much. Eh? My baba.
okay, ni 51 11 39 1. Hiyo ni namba ya Vodacom na jina ni lile lile Professor Jay Foundation.
Umezima. Washa. Vipi?
CRDB account number 015 C 78 23 08 500, 015 C 78 23 08 500.
Simu ile pale. Ali, Ali washe. Ali washe tuko live. Washe.
Jina ni lile lile Professor Jay Foundation.
Nataka cash. Nataka cash. Nataka Bila nataka cash. Haya. Bila anatuma hela. Namba tu. Naombeni namba jamani, naomba nilikuwa namba. Naomba nikuombe namba.
Sawa, tufuatilie tujue Alikiba mpaka sasa hivi ana shilingi ngapi. Ali, kuna matumaini huko?
Matumaini yangu sijaigiza watu wa ufundi kwanza.
Tuna ngapi mpaka sasa hivi?
Tuingie kwa maprofesa wenyewe. Video shamba natuma mpunga sasa hivi. Namba umeiona? Ah, sitangaza lakini nataka ni kwa mpunga. Ah, video ame protect brand. Niko vizuri. Ya video inaenda. Mpaka kusema. Okay, video analipa brand.
Shilingi ameweka shilingi ngapi?
Ah, ni mtu wa
Sawa, wakati huo huo nikukumbushe kwamba akaunti ya kwa maana hiyo ni Professor Jay akiwa amemshirikisha Alikiba.
lakini we need milioni 2. Maendeleo mazuri wala mtu. Mimi endelea na shughuli zingine jamani. Kuna watu wanaona aibu. Na kitu cha kuweka hivi.
Naona watu wameanza kukuja naongea na
Sio hichi kioo cha kuwekea au kina shughuli zingine?
Jinsi mlivyopendeza mimi sitaki kukua. Fikiria tena. Thank you so much.
Kwa niaba.
Nimechanga huyo boss.
Hapana.
Sio kuingia Mungu bwana. Thank you so much. Karibu tena.
Chege na Temba TNC tumewazindua mwaka huu, mko wapi kaka zangu? Yes. Haya, njooni bwana tuwape flash yenu tafadhali. Chege na Temba, makofi kwao tafadhali. Ukumbi mkubwa huu. Hapa kakosekana moja tu katika utatu wenu. Haya, tuwaletee basi flash yenu na leo na kwa flash. Unayo tena? Hivi katika historia ya vitu ungeweza kutunza hii mlango kwa mlango, mtaa kwa mtaa.
Mbona unashuti hiyo?
Basi wewe. Okay. Haya bwana, mnaweza mkaingia hivi. Haya, ambao mna kamera zenu huko, mimi nimeshaanza, naweza nikaanza hata hii hapa. Tena. Tunawazungusha wasanii sasa katika meza zetu, jamani, msiwaangushe. Tunaonyesha flash. Lady JD uko in the house, mashabiki wako hapo. Hebu tunaweza tukarudisha ile screen kidogo ambayo inaonyesha zile namba za kuchangia tafadhali, ili niweze kuziandika kwenye live page yetu ya Clouds. Nilikuwa nimeshaanza kuandika lipa namba ya Tigo kwa sababu tungependa pia watazamaji wetu. Yes, okay, sawa. 94 naona ni benki nzuri, 24 64. Hiyo nimeshaipeleka na mimi nachangia mawazo huku. Lady JD, naomba jiunge nami basi hapa mbele tafadhali. Leo umefika umependeza sana sana sana. Makofi sana.
Ndugu wananchi, kuna mtu ana swali?
Lady JD, tunakuomba tafadhali uungane na Gabo.
Kuna mtu ana swali?
Kwa hiyo Gabo rafiki yangu uko wapi? Sawa kabisa. Haya, Gabo, Lady JD, naomba niwape mic hapa.
Thanks.
Habari za jioni. Habari za jioni. Unajua nafsi ilivyoumbwa, nafsi imeumbwa kwamba kama unakuta nafsi kama haipendi matatizo hivi, pata furaha muda wote unaofurahi. Kwa niaba ya kwa ajili ya hili jambo, lakini kwa udhamini mkubwa nitalimaliza hili jambo kikubwa. Hali itatoa milioni 2, mimi na kamati yangu tutatoa milioni 3.
Hii hapa meza hii hapa.
Alafu mic nitampa sister. Kamati yangu nikimaanisha kwamba na kamati kama ya watu watano hivi. Kuna mimi mwenyewe, kuna Batuli, nina Davina, nina JB, nina Singo Mtambalike.
Tupo tuna content nini?
Tutatoa milioni 3 fresh. Kikubwa. Alafu maiki nairejesha
Nayo malizia kwa sababu tunaitwa watu wawili, nafikiri inatakiwa hiyo package tutoe wote wawili kwa pamoja, lakini kwa sababu wewe ulishatoa ya kwako na mimi naogopa haswa kutembea na kuanza kuomba, sijazoea kuomba sana.
yeah. Na
Kwa hiyo mimi tu kama one woman army nitatoa mimi kama mimi, nitaongeza milioni 2 alafu tukiweka na hapa inakuwa 5, tunatimiza mambo matano.
kama komanda asanteni sana. Tumalize kikubwa.
Asante, nimemaliza kikubwa, tajiri ndio wengine. Hivi ninavyokwambia, hali imebidi apate msaada wa box, shughuli inaendelea vizuri.
Twende kazi, twende kazi, twende kazi.
Mimi najua nakupenda sana Alikiba.
Tunataka tujue kwanza tunataka kutimiza bei gani hapa ndani.
Milioni 2. Basi hesabiwe hii itakayopungua tutaongeza.
Saba, saba, saba.
No, sisi tumeleta pesa hii ambayo tunaichangisha kwa ndani. Kama haijakamilika milioni 2, tutaikamilisha sisi, mimi na mwenzangu.
Hesabu. Ngoja, sijali.
Dada hii hapa.
Hesabu. Dola 100 nitachanganya. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Jumlisha dola 100, dola 100 shilingi ngapi? Hizo ndio change. 200,000 na 200,000 na hizo 200,080.
Imepungua bei gani?
Hapo kwa haraka haraka imepungua 1,107,000.
Tutamaliza sisi.
Eh?
Tutamaliza.
1,107,000. Mwasibu 1,107,000. Nani nani? Njoo, njoo, njoo. CEO njoo. 1,107,000 wanamaliza Chege na Temba na Nature au nyinyi tu.
Yes, then it's TNC.
Chege, Temba, TNC na kampuni sio mkono. Umenifahamu? Bado 1,107,000 watamaliza hao. Wengine tena kaka yetu mshamaliza mtu zima asubuhi hiyo. Ni basi yenu tu. Wengine
Tunaye Alikiba.
hadi anaendelea, tumwache na shughuli zake za kijamii.
Tafadhali, tafadhali, tusipige flash, tusipige naye flash.
Tusipigie naye picha.
Tusipige naye sijui nini.
Picha.
Mpaka amalize. Sasa kuna ujumbe hapa Profesa Jay mwenyewe.
Ndio.
Karibu sana. Naomba tusikilize kwa makini jamani, na kamera zetu zije kwa profesa mwenyewe.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Mollel, lakini pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa advisory member, board member wangu Mama Anna Tibaijuka, lakini pia Profesa Janabi kwa elimu yake ya pamoja na Dr. Mgumi, kwa kweli wametuwakilisha na wametufungua mengi sana. Mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Watanzania kwa kujitoa. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kunitoa, na nimepata message kutoka kwa katibu.